Gari hili ambalo leo Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam imelipokea ni uwezeshaji wa serikali kuu, ambapo katika kuhakikisha huduma zinaendelea kutolewa kwa ufanisi na kiwango cha hali ya juu, basi tumeendelea kupokea vitendea kazi vya kurahisisha utendaji na kuwafikia watu ambao tunatakiwa kuwahudumia. Kwa mfano hili gari unavyoliona linakwenda kuhudumia na kuboresha kwenye sekta yetu ya elimu, ambapo katibu wetu atalitumia katika kufanya kazi za ufuatiliaji. Mimi awali ya yote kabisa, yani nimejaa furaha kuona ni jinsi gani serikali inaendelea kujali. Pongezi za kwanza kabisa ninampelekea mama yetu mpendwa, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Yani sisi tunamkubali na tunamkubali aliposema kazi iendelee ni kwa vitendo kama hivi. Leo tumepokea gari. Naomba tumwahidi Mheshimiwa Rais kwamba kazi itaendelea kwenye sekta ya elimu, tutapiga kazi, halmashauri ya jiji, mkurugenzi na baraza lote la madiwani, hatutakuangusha Mheshimiwa Rais. Lakini salamu za pili zinaenda kwa waziri wetu Mheshimiwa Mchengerwa, na yeye pia ana sehemu kubwa katika kufanikisha jambo hili. Nasi tunasema asante na tunamtakia mafanikio mengi katika utekelezaji wa majukumu yake, na sisi wasaidizi wake huku chini hatutamwangusha. Lakini pia tunamshukuru katibu wetu wa Tume ya Utumishi wa Walimu ambaye pia na yeye anatekeleza, amesimama kwenye nafasi yake. Haya yote yanayotokea na yeye amesimama kwenye nafasi yake. Kwa hiyo niombe kusema kwamba tumepokea na tunaahidi kutoa ushirikiano na kufuatilia masuala yote yanayohusu walimu, waendelee kufanya kazi na kuchapa kazi zao pasipo visingizio wala vikwazo vyote, kwa sababu uwezeshaji kama huu sio mdogo. Tutafika kila mahali, tutawafikia wote.
Kama asset manager au kama mtunzaji wa vifaa au mali za halmashauri ikiwemo magari, tumelipokea gari hili likiwa katika hali nzuri kabisa, na kama alivyosema mkurugenzi, gari hili tunatarajia liende kuhudumia kati ya watumishi 8,200, asilimia 72 ni watumishi walimu ambao wako 6,000. Kwa tunatarajia kupitia gari hili tutaweza kuwafikia hao walimu sasa kwenye kata zetu zote na kuweza kuwafikia walimu kwenye shule zetu zote. Tunaahidi kuitunza hii gari kama ambavyo tumekuwa tukifanya kwenye magari mengine, na tunaahidi kuifanyia service kwa wakati ili iweze kutumika muda mrefu, kama msemo wa Kiswahili ulivyo kwamba kitunze kidumu.
Shukuru mama yetu kipenzi, katibu wa Tume ya Watumishi wa Walimu, ambaye amepambana kwa wakati wote akihakikisha kwamba tunaweza kufanya kazi kuwafikia walimu wote na wananchi ambao wana matatizo yanayohusiana na idara yetu ya ualimu ili waweze kuhudumiwa kama inavyotakiwa. Kwa kweli kazi inaendelea na tunasema kazi inaendelea kwa kitendea kazi hiki ambacho tumekipata. Sisi tunasema kwamba changamoto za walimu tutazimaliza 100%. Kwa sababu kwa kipindi chote ambacho tumekuwa tukifanya kazi, mkurugenzi amekuwa akipambana sana kuhangaika kututafutia usafiri huku na kule, akiahidi kwamba bwana, mimi juzi juzi tu hapa mkurugenzi alisema atatoa bajaji ili tuweze kufika kwa karibu zaidi maeneo ambayo hayafikiki. Kwa hiyo unaona ni kwa kiasi gani tunahitaji kuwa na kitendea kazi kama hiki. Kwa hiyo sisi tunaahidi tutatekeleza. Sisi tunamwambia mama sasa hivi mashauri ya nidhamu Ilala zero, kero za walimu sijui kupanda vyeo na nini zero, kila kitu kiko 100% tutatekeleza.